Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Simba jike yuko mawindoni. Wanawake waombolezaji wako wapi? Wanaume mashujaa wako wapi? Leo tunachanganya na vitu viwili kati ya washirika na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu tu, washirika wanapotoa sadaka, watumishi wa Mungu sio waaminifu tena. Baada ya kununua viti wanafanya kwa ajili ya mahitaji yao. Sadaka ya kutoa ni ya kutoa, ila fungu la kumi wefanya yako, maana hiyo ni kazi ya Bwana. Lakini leo watu wa Mungu wanatoa tu, ni kanisa linajengwa, hatuoni viti vinanunuliwa. Mnatuchanganya watumishi wa Mungu. Tuwe waaminifu mbele za Mungu. Mnatuvunja moyo kwenye hatua ya kutoa. YESU yu karibu kuja, tubadilike. Haleluya. Nauliza wewe ni nani? Nani nani kakuumba? Nani nani kakuleta? Nani nani anakulinda? Nani nani anakuficha? Sio kwa ujanja wako, sio kwa akili zako, wewe ni
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wasionijua kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface Dickson, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Unahitaji kunifuatilia YouTube, basi andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa, lakini Facebook unaweza ukalikuta jina la Naomi Dickson. Natumia hiyo Facebook, basi ukiingia subscribe pale, share, comment maneno ya utukufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Sabasaba jioni ya leo tumewatembelea, tumeleta habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa siku tatu hivi nne, kama wiki nzima tulikuwa tuonani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi watu wa Mungu, niwasalimie sana ndugu zangu, wafuasi wangu, watu wa Mungu mnaosupport kazi ya Mungu, mlio Tanzania, mlio Kenya, mlio Uingereza kule, mlio Warabuni, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Support yako ndiyo maana tumefika mahali hapa, maana bila support yako mimi nisingeipeleka Injili. Maana karama ya kwanza ni karama ya utoaji, na ndio maana unapotoa unaona kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Ni kwa ajili yako wewe baba, mama, unayejitolea kwa ajili ya spika, unayejitolea kwa ajili ya kulipia kwamba masomo yaweze kuonekana YouTube. Barikiwe sana watu wa Mungu, ninawapenda katika jina la Yesu Kristo. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tazama sana wakati kama huu Bwana, nimekuja mbele zako mahali hapa kwa watoto wako. Angalia kina baba, kina mama wanafanya biashara, mfalme wa amani, ukabariki biashara zao, ukabariki ndoa zao, ukabariki chochote, ukabariki watoto wao. Bwana Yesu, tazama sana wakati kama huu, watoto wako karibu kufunga mashule. Bwana, ninakusina kukuomba Yesu Kristo Nazareti, ukaondoe magonjwa katikati yao. Wengine watatoka mashuleni, wana tabia za mashuleni. Wewe Mungu uwezaye kubadilisha roho ya mwanadamu, ukashuka ubadilishe. Zaidi ya yote, wakumbuke kina mama waliokata tamaa, kina baba ambao hawajauza toka asubuhi. Bwana, vuta wateja magharibi, kusini, kaskazini. Jioni ya leo Bwana, wakauza na kupata faida katika jina la Yesu. Waepushe na ajali, waepushe na magonjwa, kansa, kisukari haina uwezo, typhoid na malaria ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi ya yote, wakumbuke watoto wako walio YouTube wanaofuatilia na kusapoti kazi ya Mungu. Endelea Bwana kuwashika mkono, wazidishie maradufu kwa kila ambacho wanatoa, wape amani kwenye ndoa, wape watoto wao akili katika kumi bora, watoto wao washike nafasi ya juu zaidi.
Bwana, asante kwa kuwa utawafanya watoto wao kuwa kichwa wala si mkia. Ninakataa mapepo ya magonjwa, ninavunja na kuharibu na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Mbarikiwe sana watu wa Mungu, mwinuliwe sana watu wa Mungu, maana wewe unayenyenyekea, wewe unayejishusha, unaonekana mpumbavu kwa wanadamu. Anasema huyu akiona watumishi utaona anaifanya eme eme. Hawajui katika ulimwengu wa roho, hawajui baada ya maisha haya yako maisha mangapi, baada ya kifo ni hukumu. Watu wa Mungu, leo nina somo pia. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku ambazo nilikuwa siji hapa, lakini namuona Bwana akinitetea na kunipigania, akinishika mkono kila kuitwapo leo, maana si kwa akili zangu ningeliweza kufika mahali hapa, lakini namshukuru Mungu nimefika. Wewe uliye YouTube unajiuliza kwamba kwa nini anaonekana msimu kwa msimu, maana na mimi na wewe tu dhaifu. Haleluya. Mimi ni mwanadamu tu, mimi ni mavumbi tu, mimi sijakamilika. Usije ukasema kwamba mimi ni mkamilifu. Aliye mkamilifu ni Mungu tu. Mimi ni mtumwa nisiyekuwa na faida. Haleluya. Ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, nimewekewa sharti, ole wangu nisipoihubiri Injili. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 utakuta na hayo maandiko. Haleluya. Siwezi kusema mimi ni mtumishi, kwamba mimi ni bora kuliko hawa ninaowaona leo. Hapana, yawezekana wale ndo bora kuliko mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuingie kwenye neno la leo. Nitakwenda kusoma Mithali hiyo sura ya 20 mstari wa 20. Wewe unayenifuatilia YouTube, basi unaweza ukafungua kitabu chako kabisa. Fungua kitabu chako tujifunze maneno ya Mungu. Fungua kitabu chako mpendwa wangu. Wewe unayefanya biashara ukiwa umelibeba neno la Mungu kwenye simu yako, basi ninaomba twende sambamba mimi na wewe. Wewe unayefanya biashara lakini ndani ya biashara yako pale umebeba Biblia, ubarikiwe sana. Wewe unaendesha gari, licha ya kwamba unaendesha gari lakini pembeni kuna Biblia, ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Mungu akubariki, maana una silaha tosha hiyo. Silaha ambayo inawashinda watu wengi. Silaha ambayo inawashinda watu wengi. Somo linasema kwamba, kichwa cha somo hiki nitasoma Mithali 20, Mithali sura ya 20 mstari ule wa 20, na anasema, amlanie babaye au mama yake, taa yake tazimika katika giza, katika giza kuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitafunga kitabu changu sasa. Sasa Biblia inatuambia amlanie baba yake au mama yake, taa yake itazimika, itazimika, itazimika hiyo siku kuu, itazimika gizani. Maana wewe na mimi yawezekana tunawalani wazazi wetu, yawezekana tunawalani baba zetu, mama zetu. Ngoja nikwambie mama yangu, taa itazimika bila kujua, na taa ikishazimika ndipo hukumu jehanamu inatugojea, kwa sababu ya ile taa imezimika, kwa sababu ya kwamba tumemlani mama, kwa sababu mama ni chombo kiteule, kwa sababu mama ni mtu muhimu sana katika maisha haya. Haleluya. Hakuna mtu aliyekuja bila mama. Kila king'aacho ukiona kinaelea kimeundwa. Ujua kwamba unapomwona baba mama, jua ya kuwa alisukumwa leba huyo. Unapomwona amesimama, jua ya kuwa huyo ameumbwa na Mungu. Ngoja nikwambie mpendwa wangu, leo siku hizi watu wa Mungu tumekuwa tukilani Tumekuwa tukilani baba zetu, tumekuwa tukiwalani kwa sababu ya maneno. Ngoja nikwambie, taa yako itazima hiyo siku ya giza nene, hiyo siku ya hukumu, ndipo utakapojiuliza kosa langu liko wapi? Mbona kama kanisani niliingia, kama kutoa nilitoa, shida ni nini? Niko hapa jehanamu ya moto. Ngoja nikwambie, taa imezima katika giza kuu. Taa yako itazima. Amlanie baba yake, amlanie mama yake. Kuna watu hapa leo wengine hawana baba wana mama, tena wala hawakumbuki wazazi wao. Wengine wazazi wao walikufa kwa ajali, wengine wazazi wao waliwaacha tu. Alimaliza kusukuma akakata roho, amelelewa kwenye vituo vya watoto yatima, wamemsomesha wenyewe mpaka hapo alipofikia. Lakini ngoja nikwambie, mtu wa Mungu, yule mtu akishafanikiwa amesomeshwa na watu baki, lakini alipobarikiwa anawaona wengine hawafai. Jua ya kuwa iko siku, ndugu zangu, iko siku mtu akikufadhili, kumbuka sana fadhili zake. Mtu akikusaidia mama kwenye biashara, mpaka leo unasimama kwenye biashara, kaka, baba, unauza, kuna mtu alikuunganisha. Hebu fika mahali ukumbuke ni wapi nilitoka, ni nani aliyenisaidia, ni nani aliyenifanyia hivi, na wewe usaidie wenzako. Sio watu wanakusaidia wewe unakuwa na roho mbaya. Hutaki kusaidia mtu, unasikia anakuja na kuambia ninahitaji mtaji, yani nikipata mtaji mimi naachana na haya maisha, mbona nimebeba mizigo, nimechoka. Kama kuuza nimeuzia, nimewauzia watu wengine, kama kipigo nimekula sana, maana faida isipotoka basi anielewi, anasema nimekula pesa, jamani nisaidieni. Na wewe umebarikiwa, umenyamaza kimya, hapo unasema nikifa naenda mbinguni. Mbingu ya nani hiyo? Mbingu ya nani hiyo? Amlanie baba yake au mama yake, taa yake itazima. Misali hiyo itazima, mpendwa wangu. Mimi naweza nikakutolea mfano. Baba yangu na mama yangu, aliyetangulia kufa ni mama, tena hata simjui, tena simkumbuki. Ufanye kuoneshewa picha, huyu ndo mama yako. Lakini nimesaidiwa na watu wengi sana, nimesaidiwa, nimefadhiliwa na watu wengi sana. Nimeishi na mama wa kambo, tuko ndani ya tumbo letu tuko watoto 6. Yaani mama alikuwa anazaa watoto wa kupangana pangana pangana pangana, wanapangana pangana vidogo vidogo, alafu ndo huyo kaondoka, ndiyo msaada, ndiyo nguzo ya familia. Baba yetu ana mke mwingine. Siku ya msiba watu wanalia wanalia, wanabeba kuku wanaondoka. Siku ya msiba watu walikusanya vitu vyote, mali zote wakakomba, vyombo vyote wakabeba. Hao ndugu wakatuachia jengo tu. Nani amshike mwenzake? Kule tulipoenda kwa bi mkubwa tunaambiwa hapana. Akainua maneno anasema watoto wana kiburi hawa, mimi siwawezi. Toa takataka zako hapa, tukafukuzwa. Mimi hapa ninamshuhudia Mungu wa Israeli, ndio maana nikafundisha hili somo, nina maana yangu. Ngoja nikwambie, hiyo siku ninaona dada yangu anapigwa kwa sababu ya kusingiziwa, eti hajaosha vyombo, eti amemtukana mama. Pigwa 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 mpaka kufungwa kamba juu, fungwa kamba kwenye mti, kaanza kung'ing'inia. Kulala yalishindikana, niko mdogo kama miezi mingapi hivi, nikikumbuka kama miezi 9 hivi, naelekea mwaka mmoja. Haya basi, bonyeza hapo, fanya haraka, alafu ruhusu.